Watu wa Mungu, siku ya leo nimekuwa na mfululizo wa kusikia ndani ya roho yangu kuweza kuyazungumza mambo haya ambayo yanamhuzunisha Roho Mtakatifu mara nyingi, na sisi hatunakuwa hatuna uelewa au tunayaona ni mambo ya kawaida sana, lakini kimsingi ni mambo ambayo yamesababisha sehemu kubwa ya maisha yetu imekuwa ni giza. Na ninapozungumza haya ni kwa sababu Roho Mtakatifu anataka ubadilike na ugeuke na uache hayo mambo. Leo asubuhi Roho Mtakatifu ameniambia kwamba kuna watu ambao anaongea nao mara nyingi lakini hawasikii. Anazungumza nao katika ndoto, anazungumza nao kwenye maono. Wengine wanasikia mpaka sauti, lakini wanapuuzia kana kwamba anayeongea hana maana kwao. Kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu amekwambia ufanye na haujafanya mpaka sasa. Roho Mtakatifu kuna mambo alikwambia uombe na haujaomba mpaka sasa. Mambo haya yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kama unajua kuna vitu ambavyo umepewa kuvifanya, kuna maagizo umepewa na Mungu, usichelewe kufanya. Hebu yafanye, kwa sababu Mungu ana amri ya mwisho juu ya maisha yako. Hayo ambayo yanakufanya uwe bize, hayo ambayo unajivunia, ipo siku yatakatika ghafla, na utakapokumbuka maagizo, muda wake utakuwa umekwisha. Kwa hiyo asubuhi hii ninasukumwa sana kurekodi hii clip ili kusudi uweze kutilia mkazo haya ambayo Roho Mtakatifu amesema na wewe kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Lakini jambo la pili ambalo nataka ni washirikishe, ambalo Roho Mtakatifu pia amenishikilia sana tangia asubuhi, ni swala la watu kuzembea katika kufuata maagizo ya Mungu. Watu wengi wanataka mafanikio, lakini hawajui gharama ya kuyafikia hayo mafanikio. Kila kitu kwenye ufalme wa Mungu huwa kinalipiwa gharama, hakuna kitu ambacho ni cha bure. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Sasa kuna watu ambao wanapenda vitu vya bure. Hii ndio sababu inawagharimu kwa Mungu. Nguvu unayoiweka ndio itaamua unapokea kiasi gani. Hamna kitu cha bure. There is no such a thing like a free lunch. Sasa kuna watu ambao tangia mwaka umeanza hakuna jambo ambao wanalifanya. Wao kazi yao ni kupokea tu nabii na kukomenti. Kazi yao ni kuweka tu profile kama mwaka huu ni mwaka wangu, ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kupanda viwango, ni mwaka wa kufanya nini, bila kusahau ya kwamba unabii wowote ambao unaupokea unahitaji kuufanyia kazi ili kufikia utimilifu wake. Ni vizuri mwaka unapoanza unaweka misingi ili baadaye uweze kufurahia matunda ya msingi wako. Biblia inasema hivi, ombeni mvua wakati wa masika. Biblia inasema ombeni mvua wakati kuna mvua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka ujenge msingi ambao baadaye, wakati ambapo muda wa kujenga msingi utakuwa umekwisha, wewe utakuwa unafurahia matunda ya msingi ulioweka. Sasa kuna watu ambao mwanzoni mwa mwaka unaanza hakuna anachofanya, haombi, hafungi, haombei plans. And unafika mwezi wa sita, you begin to say, oh God, you have forgotten me. Mungu umenisahau. Lakini Mungu atakwambia kwamba umejenga nyumba yako katika mchanga, ukuweka katika mwamba mwanangu. Ulijenga katika mchanga. Hapo ndipo unapoanza kuona wokovu ni mchungu, kumbe ni uzembe wako. Watumishi wa Mungu na washauri, sikieni Roho Mtakatifu, lakini pia fuatilieni sana kile ambacho Mungu anasema na nyinyi. Ni muhimu sana. Na pia weka msingi mzuri kwa ajili ya mwaka huu.
Kwa wale ambao mmefuatilia unabii ambao nimeutoa kuhusiana na vita za roho na mipango ambayo shetani ameipanga, naomba sana tuombe kwa ajili ya kanisa ili lifunguke macho. Na ninatamani sana kugeuza unabii huu kuwa katika lugha ya Kiingereza ili kwamba hata watu wa Nigeria waweze kupata, kwa sababu mazingira haya ambao naona unabii ambao Mungu alikuwa ananipa, mazingira ya kiroho yalikuwa ni katika nchi ya Nigeria. Kwa hiyo we will pray na Mungu atafanya kitu. Mungu akubariki, ninakuombea neema ya Mungu akuwezeshe kutilia maanani kinachokwambia.